Mchezo wa robo fainali CHAN 2024, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Na kama nilivyokuambia jambo la kitaifa, leo nimekutana na mashabiki hapa tunasema. Hapo nasema leo tumekutana na kapo special mashabiki. Nianze na yupi sasa hapa? Ladies first tunasema, habari yako?
Safi.
Umependeza na jezi yako.
Asante kabisa.
Utaifa kwanza tunasema. Kwa upande wako kama shabiki, labda unatazamaje kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, Tanzania dhidi ya Morocco? Unaona Tanzania akipata upinzani au matokeo namna gani kutoka kwa Morocco?
Kwanza sina wasiwasi. Tangia nilivyoona nacheza na Morocco, yani nafsi yangu kwanza nilikuwa yani imepoa, haina wasiwasi wala nini. Tena Morocco mimi nilikuwa nawataka sana. Yaani wameshaingia kwenye 18. Leo hapa hatoki.
Yaani unakuwa unamhitaji Morocco zaidi katika mchezo huu?
Yaani nilikuwa namtaka Morocco zaidi sana. Alafu wa Kenya ndio tuje tucheze nao nusu. Hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Ile ile kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tunaenda nao mpaka timu ya taifa.
Na labda ukitazamia katika michezo iliyopita, hatua ya makundi na mchezo wa hii leo robo finali, ukiangalia pia Morocco alikuwa kule Kenya kundi A, ukiangalia hali ya ushindani unatazamaje na hali ya kikosi cha Tanzania pia?
Morocco ana timu nzuri, lakini katika michuano hii imeanzishwa sijaona timu ambayo inacheza vizuri kama Tanzania. Yaani wako vizuri sehemu zote, mabeki wako vizuri, viungo, striker, yaani wako vizuri kiukweli. Morocco na Tanzania mimi ndio naweza kusema kwamba katika hii chane wameingia vizuri, wanacheza vizuri. Mimi sina wasiwasi nao.
Na labda ukitazama kwa upande wa mashabiki una neno gani la kuwaambia sasa ambao bado hawajawasili katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa?
Mimi tu naweza kuambia mashabiki mliokuwa majumbani, hem, jaribu kwanza, kama ni kazi zenu mfanye faster, muwahi mje Taifa. Wachezaji sisi wanatuhitaji sana ili tuje tuwape support. Sisi mashabiki ndo tunaambiwa mchezaji wa 12. Kwa hiyo ukikaa nyumbani mchezaji mwenyewe anakuwa mnyonge, yaani unashindwa kumpa nguvu. Mimi nimekuja na familia yangu, tumepika chakula chetu mapema. Nimewahi kuja kuangalia mpira, nimekuja kuwapa support. Mimi najivunia kuwa Mtanzania, nashukuru kuzaliwa Tanzania. Nchi ya amani, tuna upendo, hatumbagui mtu, hatunaga yaani mtu kumsema vibaya. Sisi tunajiamini wa Tanzania. Tunaona wenzetu wanatuingilia sasa hivi maneno yanakuwa mengi.
Kenya.
Kenya wanatuingilia maneno yanakuwa mengi. Sisi tunawapenda na tunapenda wafike mbali na sisi tufike mbali.
Watu wanasema tunawaombea Kenya wafike waje na wenyewe hapa afu waone.
Yaani sisi tunawataka waje hapa Kenya ndo tutawaonyesha kama sisi wastaarabu afu wao wagomvi.
Shukrani sana.